Mamia ya kilomita kutoka jiji kuu la Nairobi, katikati ya mashamba ya chai ya Kericho, tunakutana na kijana huyu kwa jina Gideon. Ni kijana ambaye anapaswa kuwa shuleni. Leo hii yupo njiani na punda akielekea sokoni.
Majina yangu naitwa Gideon Kipng'etich. Nilikuwa nasomea shule ya Kimasat Junior School. Sasa nikamaliza grade 9, kaitwa shule ya Bomet Kiogong Secondary School. Alafu babu yangu akaamua badilisha ikuje Singoronik. Sasa nikaenda Singoronik, nikaenda cyber kutoa barua ya Singoronik, alafu kakuja kujaza. Babu tena akabadilika akasema kuja enda Polytechnic, nikaambia siendi Polytechnic. Sasa babu yangu saa alikuwa ananilazimisha niende Polytechnic, nikaambia hapana. Na tena kuna penye mama yangu alikuwa ameolewa huko, tukaenda huko na babu, kaenda nikawaambia mnipee shamba yangu ya babangu nikomboe niende shule. Wakakataa, tukaenda kwa chief. Kwa chief akasema mpaka mwezi wa 8.
Anan kit neayoe anendet amun kimnotenyun ko maite wui temisiet kityo ko temisioni ko makoite wui kasari.
Kenye nafanya saa hii, mimi ni mkulima, nalima na ukulima siku hizi haifiki mahali. Ukipata kidogo tunagawa hiyo kidogo.
Safari yake ya kupata elimu imekumbwa na changamoto mara tu baba yake alipoiaga dunia na mama yake kupatwa na matatizo ya akili.
Hakuna mtu yenye atanisaidia. Mama yangu aliolewa huko na baba yangu akaaga nikiwa mdogo. Sasa mama akaanza kugonjeka ugonjwa kichwa. Sasa hakuna mtu mwenye tutasaidiana naye kunisomesha. Ningependa kuomba kama kuna usaidizi yeyote wa kunisomesha itapatikana ni sawa. Sasa nataka nisome sasa, nataka kuwa lawyer kwa sababu nataka in future nisaidie mama yangu apone asikuwe na hiyo ugonjwa tena.
Ndoto zao zile za kufungua kurasa za madaftari zimebaki kuwa jinamizi, jinamizi ambalo ni ndoto ambayo kila wakati inawapa wasiwasi na kujiuliza maswali mengi. Je, mustakabali wa maisha yao ya kesho ni upi? Niite Stanley Matano kwenye makala haya ya Msomi Mnyonge, na hii ni Siasa Place.